Mimi naitwa Jaji mstaafu Thomas Mihayo. Ni memba wa mwanachama wa Tanganyika Law Society vile vile, na niliwahi kuwa rais wa chama mwaka 2002. Na wakati nateuliwa kuwa jaji nilikuwa nimepita kugombea kwenye awamu ya pili ya mwaka mmoja. Basi baada ya kuteuliwa kuwa jaji nikawa nimejiuzuru. Nikasave mambo yangu nikasave kazi katika mahakama kama jaji wa mahakama kuu. Taarifa ya kifo cha rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, mimi nimeipokea kwa mshtuko mkubwa. Kwa mshtuko mkubwa kwa sababu haikutegemewa. Ndio vifo vyote havitegemewi, lakini katika Afrika watu kwa kawaida wengi rais ambaye yuko madarakani kufariki ni jambo ambalo ni nadra. Rais akitoka madarakani kwa sababu ni mtu mzima basi inatazamiwa, lakini rais akiwa madarakani ni jambo la nadra. Kwa hiyo kwamba limetokea, mimi nilishtua sana, nikasikitika kweli kweli. Na kwa kweli kama vile watu wengi nilipopata taarifa sikulala mpaka leo asubuhi. Kwa kweli imenishtua sana. Mimi nimemfahamu Magufuli toka akiwa waziri mdogo katika serikali ya wakati wa Mkapa kwa awamu ya tatu. Kwa hiyo kwamba ametutoka, nilipata mshtuko mkubwa sana. Niseme kwa upande wa tasnia ya sheria, kwanza kabisa Rais Magufuli alikuwa anachukia rushwa sana. Na alikuwa anaichukia sio kwa maneno, kwa vitendo. Ni rais ambaye alijipambanua sana na aliichukia na wote tulimwamini. Kama vile baba wa taifa alivyosema wakati alitoa press conference yake ya mwisho mwisho, alisema mtu anaweza akasema nachukia kitu fulani. Sasa mkimtizama mkubaliane naye, muone ya kwamba huyu anasema kweli. Na kwa kweli Magufuli, hiyo ndio mimi naomba watu wamkumbuke kwa hilo. Alikuwa anachukia rushwa sana katika tasnia ya sheria. Lakini vile vile alikuwa anapenda kesi zisikilizwe haraka. Zisikilizwe haraka. Zisikilizwe haraka, na ndio maana alikuwa radhi kuteua majaji kila wakati ambapo aliombwa. Na nafahamu hata sasa alikuwa katika mchakato wa kuteua majaji. Sasa sielewi mchakato ulikuwa umefika hatua gani, lakini alikuwa katika mchakato huo. Kwa hiyo alipenda mawakili wafanye kazi yao kwa uhuru. Hakupenda kuingilia mawakili, hakupenda. Alikuwa anapenda mawakili wafanye kazi yao kwa weledi, wasiharibu kazi, wasiwaonee wanyonge, kwa sababu amejipambanua kwa kupenda sana wanyonge. Wasiwaonee wanyonge, wawasaidie wanyonge. Kwa hiyo kwa upande wa tasnia nitachukua hilo. Kuna mengi ambayo ameyafanya kwa upande wa sheria, lakini nizungumze hilo ambalo mimi limekuwa limenigusa kwa haraka zaidi. Sasa atakumbukwa, akumbuke kwa mambo gani? Ni vigumu kumweleza Rais John Pombe Joseph Magufuli. Tanzania ameibadilisha, ameibadilisha kama vile meli ilikuwa inaelekea kusini akaibadilisha ikaelekea kaskazini. Na tukawa tunaona hii Tanzania, huu utajiri ulikuwa wapi? Unaona. Na amekuwa akisema Tanzania ni tajiri, na kweli tunaona Tanzania ni tajiri. Vinginevyo hii miradi yote inajengwa, hiyo fedha imetokana wapi? Hajakopa sana, lakini ametoa pesa. Kwa hiyo akumbukwe kwa uzalendo wake na kuwahimiza wananchi wake wawe wazalendo, waipende Tanzania.
Tanzania ni tajiri, na juu ya yote wakumbuke kwamba ni Rais Magufuli ameiweka Tanzania katika uchumi wa kati. Na hiyo maana yake nini? Maana yake mnapokuwa stable na uchumi wa kati, wanasheria watafanya kazi zao vizuri, wanasheria watakuwa busy kwa kutetea makampuni, kwa kufanya mambo ya arbitration na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo akumbukwe kwa hilo. Lakini nimalizie kwa msemo wa Kiingereza ambao mimi nilifundishwa na mwalimu wangu mwaka 61. Mwaka 61 nilikuwa darasa la 7. Sasa mwalimu wangu wa Kiingereza alikuja siku moja akatueleza yafuatayo, ni ya quote Kiingereza, alisema, "When love is with love, love does not know how dear love is. But when love separates from love, then and only then love knows how dear love was." Maana yake nini? Maana yake kama kuna kitu unachokipenda kikiwepo, huwezi ukajua unakipenda kwa upeo gani kikiondoka. Sasa hivi ndio watu wa Tanzania watajua jinsi walivyompenda Magufuli na jinsi alivyowapenda Watanzania. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Angelista Nashon, ni wakili na ni managing partner wa Africa Attorneys. Kipekee niseme nimeshtushwa sana na taarifa za kuondokewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na niseme ni taarifa ambayo bado haijazoeleka kwangu, na nina uhakika kwa jumuiya ya mawakili, wanasheria wote, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla. Rais John Pombe Joseph Magufuli, kwa ninavyojua mimi, atakumbukwa na Watanzania wengi, hata tasnia yetu, kwa vile ambavyo alikuwa anaonyesha nia thabiti ya kuliondoa taarifa, kutoa taarifa, taifa letu kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo niseme tu kwamba atakumbukwa kwa mengi, lakini ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa na wala sipo hapa kwa ajili ya kuisahihisha kwa namna yoyote ile.
Kwa majina naitwa Soba Sanganya, ni wakili, inatokea kampuni ya mawakili ya Stallion Attorneys ambapo tunafanya huduma za kisheria hapa Dar es Salaam na Zanzibar. Kwanza niwape pole Watanzania wote kwa msiba mkubwa huu ambao umetufika kama taifa, na kimsingi ni msiba wa kihistoria. Nasema wa kihistoria kwa sababu haijapata kutokea nchini kwa kiongozi aliyoko madarakani wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akafariki huku muda wake ukiwa bado hujaisha. Kwa hiyo inaleta simanzi na majonzi tele kwa taifa kwa ujumla, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunaamini atatuvusha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tutamkumbuka kwa mengi, kwa muda huu mfupi amefanya mambo mengi sana. Katika tasnia yetu ya sheria, Mheshimiwa Rais ametufanyia vingi. Utaona katika utawala wake ameweza kutenga budget ambayo imeweza kwenda katika Wizara ya Sheria na kuweza kuanzishwa kwa mahakama mbalimbali za kikanda, ikiwemo na kuanzishwa kwa mahakama ambayo inashughulikia masuala ya rushwa. Kwa hiyo utaona ameikumbuka tasnia ya sheria na ameweza kuweka mazingira wezeshi ambayo yameboreshwa kiasi kwamba sasa huduma au upatikanaji wa haki katika maeneo hayo umekuwa ni rahisi zaidi kiasi cha kwamba tunajisikia fahari kuwa kuhudumu katika sehemu ya kada hii.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.